Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote wale ambao walioungana na sisi na ikawa ni sababu ya kuweza kulikamilisha jengo la msikiti wetu huu ambao uko katika maeneo ya Marereni, kuanzia jiwe la msingi mpaka kulikamilisha jengo kama hili mpaka carpet. Kwa hivyo tawaambia wote wale ambao waliweza kushirikiana na sisi na kulifanikisha jambo kama hili, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na insha Allah msikiti utafunguliwa tarehe 22 Jumamosi. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutaweza kumiminika katika mji kama huo wa Marereni na tuweze kufungua msikiti wetu kama huo. Na tutapenda pia kuendelea kuwapa bishara wale ambao ni sababu ya jengo la msikiti kama huo kukamilika, ya kwamba nyinyi ni wale wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote ambaye atajenga jengo la msikiti kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu naye atamjengea nyumba peponi. Kwa hivyo ni raha iloe leo nyinyi kuweza kupata bishara kama hiyo kwa matendo yenu mazuri hayo ya kuweza kulikamilisha jengo kama hili. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na yule ambaye kwamba ni khitamu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ambaye ameweza kukamilisha zulia, tumwambia Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu hifadhi, na alhamdulillah twaona hilo zulia lapendeza hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika.
Ya mwisho habari tahitimisha, keti ufikiri, pima maisha. Hii ni dahari inatikisha, ni kama bahari haishi rasha, kipata bandari isha kuchokesha. Kipata bandari isha kuchokesha. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.